Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Nawakaribisha tena katika kipindi chetu cha Biblia Inasema. Majina yangu ni Mchungaji Patrick Mhae, tumika kanisa la Anglikana hapa Moshi. Pia ni mratibu wa elimu ya Kikristo mashuleni. Kwa hiyo nashughulika na kufundisha watoto wetu kule mashuleni. Karibu sana katika kipindi chetu. Leo tuko sura ya 17 ya kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 17. Kwa hiyo tunasogea. Karibu sana ujisikie furaha ya kusikiliza na kutazama kipindi hiki muhimu sana kwako. Leo tunaingia sura ya 17 kama nilivyokuambia. Katika sura hii tunamuona Abraham. Bwana anamtokea Abraham na kuzungumza naye. Mstari wa kwanza mpaka wa 8. Bwana anamtokea Abraham na kuzungumza naye. Mambo gani amezungumza naye? Hii ni baada ya miaka 13 ya ukimya. Maana alipomzaa Ishmaeli kwa mjakazi, Mungu alinyamaza kusema naye kabisa. Yawezekana ni kwa sababu ya hiyo dhambi ya kuzaa na mjakazi, Mungu akanyamaza miaka 13 haongei naye. Lakini baada ya miaka 13 Mungu anamkumbuka, anamtokea Abraham na kuzungumza naye. Angalia kilichotokea. Anamtaka awe mkamilifu. Kwa nini? Kwa sababu kule alianguka. Sasa anamwambia ile sitaki, nataka uwe mkamilifu. Wewe nimekuchagua katikati ya wengi, nataka uwe mkamilifu. Kwa hiyo anamtaka aachane na dhambi. Basi Abrahamu akaanguka mbele za Bwana kifudifudi. Mstari wa 3 ule ukisoma, Abrahamu akaanguka kifudifudi mbele za Bwana. Maana yake akasema, Baba, ninashuka mbele yako na tubu, samehe. Kwa hiyo kutubu ni muhimu kwenye maisha yetu. Basi Mungu alipoona Abrahamu ametubu, akamwambia toka leo, anambadilishia jina. Anamwambia tokea leo hutaitwa Abraham tena, utaitwa Ibrahimu. Utaitwa Ibrahimu, maana wewe ni baba wa mataifa mengi. Ibrahim maana yake wewe utakuwa baba wa mataifa yote. Kwa hiyo anambadilishia jina na kumuita Ibrahimu. Alafu anasema kwako watatoka wafalme, watatoka watu makuhani, watatoka watu mbalimbali. Kwa hiyo na kweli kutoka Ibrahimu wametokea watu wakubwa mbalimbali. Mstari wa 9 mpaka wa 14, Mungu anafanya jambo kwa Abraham. Anampa agano kwamba kwa kuwa umetii, kwa kuwa umenyenyekea, sasa wewe tokea leo ni Ibrahimu, na ya kwamba nakupa sasa agano ambalo mimi na wewe halitavunjika. Agano gani? La kutahiriwa. Kwako watatahiriwa watoto wote wa kiume. Watatahiriwa wakiwa na umri wa miezi wa siku 8 watatahiriwa. Kwa hiyo kwako watatahiriwa magovi ya nyama zao, watatahiriwa watoto wote. Na kwa sababu hiyo tunamuona Ibrahimu sasa, sio Abraham tena. Mstari wa 15 mpaka wa 22 tunaona naye familia yake ina mke wake Sarai naye anabadilishiwa jina. Sarai naye anabadilishiwa jina, anaitwa, badala ya kuitwa Sarai, Mungu anasema wewe sasa na mkeo ataitwa Sara, hataitwa Sarai tena, ataitwa Sara, maana yeye atakuwa mama wa mataifa yote. Atakuwa ni mama wa mataifa mengi, ataitwa Sara, hataitwa Sarai tena. Kwa hiyo wanabadilishiwa majina yao. Haya mambo yalifanyika wakati Ibrahimu akiwa na miaka 100 na Sarai akiwa na miaka 90. Halafu wanapewa na ahadi ya kumzaa Isaka. Wako na umri mkubwa kweli, miaka 100 kwa 90 sio mchezo. Bwana anawaambia kutoka kwenu atazaliwa Isaka. Mtoto mtapata mtoto anaitwa Isaka. Soma mstari wa 22 mpaka wa 27. Siku ile ile Ibrahim na familia yake wote wakatahiriwa. Wakatahiriwa.
Wakasema hatusubiri, tunatahiriwa. Kwa hiyo Ibrahimu yeye mwenyewe pamoja na uzee na watoto na watu wote aliokuwa nao wa kiume wote wakatahiriwa siku ile ile, kwa sababu Ibrahimu amemkubali Bwana, ametii kwake, kwa kuwa Bwana amemfanya kuwa mkamilifu na amekubali huo ukamilifu, akasema leo leo hili agano tunaanza leo. Kwa hiyo Ibrahimu akaanza siku ile ile akatahiriwa yeye na familia yake. Katika sura hii tunajifunza nini? Yako mambo muhimu ya kutazama. Jambo la kwanza, ukiambiwa dhambi yako tubu hapo hapo. Ukiambiwa dhambi yako na ukang'amua kwamba kweli hapa nimekosa, tubu, kama Ibrahimu alivyoambiwa, taka uwe mkamilifu, akagundua shida yangu ni ile ya kuzaa na mjakazi, akaanguka pale pale mbele za Bwana. Na wewe ukipata habari ya dhambi yako mara moja usiache kutubu, usiache kutubu dhambi yako. Jambo la pili tunalojifunza ni jina lako. Sijui jina lako lina maana gani? Kila mtu jina lake lina maana. Mimi Patrick maana yake mtu wa heshima. Sijui jina lako wewe lina maana gani? Kwa hiyo jina lako linaweza likutese au linaweza likakuheshimisha na kukubarikia. Kwa hiyo chunga sana, angalia jina lako, tafuta maana yake. Kama maana yake sio nzuri, ukiweza unaweza kubadilisha. Kuna watu nimeona wakibadilisha majina yao kwa sababu ya maana mbaya ya jina la kwanza. Jambo lingine tunalojifunza hapa, usihofu miaka yako ijapopita, ijapokuwa mingi kama nini, wewe usiogope, usiogope. Ibrahimu ana miaka 100 na Sarai ana miaka 90, lakini Bwana anasema mimi niko pamoja nanyi na mtapata mtoto. Kwambia usiogope hata kama miaka imeenda, hata kama umeomba muda mrefu, wewe usiogope. Bwana atafanya, Bwana atafanya. Mungu wangu akubariki. Amini tu, wewe amini, Bwana yupo na atafanya. Uwe na wakati mwema, nakutakia kila la heri. Endelea kufuatilia kipindi hiki. Tunaendelea kurusha masomo haya kwenye YouTube na mitandao mingine. Kwa hiyo namba zangu za simu pia utazipata kwenye ukurasa wetu wa YouTube na mitandao hiyo mingine. Asante sana, nakutakia kila la heri. Mungu wangu wa mbinguni awe pamoja nawe, na amani ya Mungu ipitayo akili zetu ikufunike. Kwa jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.